Na mama yangu alivyobeba ujauzito wangu alipata wakati mgumu sana wakati nazaliwa, na alipokuwa leba alikutana na situation moja ngumu sana. Ila wakati anaendelea kuteseka pale, akiwa anamuuliza Mungu ni kwa nini nateseka kumzaa huyu mtoto kiasi hiki, na ni mtoto wangu wa kwanza. Ghafla akachukuliwa kwenye maono, akamwona mtu fulani ambaye alikuwa anamfahamu yeye, mama yangu alikuwa amekufaga wa siku nyingi sana. Akatokea mochwari na mama yangu alimkumbuka, akawa anatembea kwa madaa, anakuja kwa kiburi, akafika mbele ya mama yangu akamwambia mama yangu, hautamzaa huyu mtoto, nataka ufe wewe na mtoto. Mama yangu akamwambia, mimi nilishaokoka, mimi nilishatengwa kwenye ulimwengu wa giza, mimi sio wa kwenu, huwezi kuniulia mtoto wangu. Yule mtu anamsikiliza mama yangu, ghafla akadondosha chozi kubwa sana. Mama yangu anamwambia ni mchozi mkubwa ukadondoka.